Yaani ikinyesha mvua tu daraja lile linavunjika, wang'ambo wanabaki ng'ambo na wang'ambo ya kule wanabaki ng'ambo ya kule. Kwa sehemu ambayo tunakaa mpaka sehemu ambayo labda wamama wajawazito wanaenda kujifungua ni mbali sana. Hivyo basi changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunapambana nayo, ishu ya kwanza kabisa ni ishu ya barabara. Barabara yetu ilikuwa mbaya mbaya kuliko, lakini ndani ya muda mfupi tu serikali imejaribu kututengenezea barabara kidogo angalau kwa sehemu.
Yaani tulikuwa tunateseka shauri kuvusha nani kuvusha ile mizigo, tulikuwa tunashindwa mazao. Mazao tulikuwa tunashindwa kabisa. Mpaka vitu vinaozea nani nyumbani sababu ya magari hayavuki kwenda Mikumi. Upande wa wanafunzi na sisi pia wananchi tulikuwa tunateseka.
Matengenezo ya daraja hili yanaenda kuondoa kero kubwa ya kukatika mara kwa mara kwa kalvati lililopo kwa sasa ambalo husababisha mawasiliano kukatika baina ya kata za Kisanga, Ulaya na Mikumi. Mto huu umekuwa ni kero hasa kipindi cha masika kwa wakazi wa eneo hili na vijiji jirani. Mto unapojaa hukata mawasiliano kutokana na kalvati lililopo kuwa dogo na ni la muda mrefu. TARURA ikishirikiana na wananchi imekuwa ikifanya ukarabati wa haraka pindi kalvati linapokatika ili kurejesha mawasiliano haraka. Kwa sasa serikali yetu sikivu imekuja na suluhisho la kudumu la tatizo hilo kwa kutuletea fedha za kujenga daraja jipya la kudumu.
Mmeteseka kwa muda mrefu sana, mmeumia kwa muda mrefu sana, lakini mmepoteza mali zenu, lakini pia mmepoteza watu wenu na wapendwa wenu kupitia daraja hili. Dr. Samia amekuwa mfariji wenu. Tunategemea ushirikiano wenu mwanzo hadi mwisho wa utekelezaji wa mradi huu. Tutakuwa tunapita mara kwa mara ili kuona, lakini tutakuwa tunapita mara kwa mara ili kuona nguvu za wananchi. Na bahati nzuri, mimi nashukuru sana wananchi wa wilaya ya Kilosa kwenye miradi ya maendeleo mmekuwa na mchango mkubwa sana, msirudi nyuma.
Imeisha hiyo.
Hapa tuliposimama pamekuwa kikwazo karibia kila msimu wa mvua unapowadia. Daraja hili limekuwa likivunjika, na baada ya kuvunjika watu walikuwa wakilala hapa, wagonjwa walikuwa wakipoteza maisha hapa kwa sababu walikuwa hawawezi kufika kwenye huduma za afya. Hatuna namna ya kuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa upendo mkubwa kwa wananchi wa jimbo la Mikumi kuliko huu ambao ametuonyesha. Hatuna namna ya kuelezea hisia zetu kwa serikali yetu kwa namna inavyowajali wananchi wetu kuliko jinsi ambavyo wengi wanafikiria. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huku Kisanga kuna shule moja maarufu sana ya Msolwa, shule ambayo watoto wengi wanatokea mikoani. Mara nyingi shule hii imekuwa kielelezo kwa miaka mingi ndani ya Tanzania kwamba jimbo la Mikumi na wilaya ya Kilosa ni kitovu cha elimu. Wazazi wanapowaleta watoto wao hapa, si mara moja si mara mbili, wamelala barabarani kwa sababu ya ubovu wa barabara ama kukatika kwa daraja, hali ambayo ilikuwa inapeleka picha mbovu ya wilaya ya Kilosa huko katika macho ya Watanzania wenzetu. Lakini kwa kipekee kabisa mama yetu Samia Suluhu Hassan imempendeza yeye kwa sababu kila mbunge anapata milioni 500 za barabara na miundombinu.